Mashabiki wa Yanga hauelezi kitu kuhusu beki wao Kisiki Kevin Yondani ambaye amekuwa kiongozi ndani ya uwanja akibebwa na uzoefu. Uzoefu bora na kujituma ndani ya uwanja kumemtambulisha nyota huyo kama mmoja wa mabeki bora hodari katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Bwana, huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent TV lakini pia Talent Sport. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usiishie hapo, turn on notification. Bwana, kama ilivyo ada ama kawaida kukusogezea habari za michezo mbalimbali, basi tuungane tena tujuzane kitu kutoka pale Jangwani. Tunaambiwa mashabiki wa Yanga huelezi kitu kuhusu beki wao Kisiki Kevin Yondani ambaye amekuwa kiongozi ndani ya uwanja akibebwa na uzoefu bora na kujituma ndani ya uwanja kumemtambulisha Yondani kama mmoja ya mabeki hodari katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Uwezo wa kucheza kwa nguvu dakika zote akipigania Yanga na timu ya taifa Taifa Stars unamtambulisha Yondani kama mmoja wa mabeki bora waliowahi kutokea nchini. Kipaji binafsi cha Yondani kinakumbusha enzi za Yusuf Bana, Ahmed Amasha, Isihaka Hassan, lakini pia Athman Juma Chama, Jogo Rashid Idi Chama na Alan Shomar. Jumapili iliyopita ilichezwa mechi ya watani wa jadi baina ya Yanga dhidi ya Simba. Nadhani ilikuwa ni Machi 8 ndiyo, Dar es Salaam, kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Yanga ilishinda bao 1-0 lililofungwa na Bernardo Morrison. Sura ambayo haikutarajiwa katika mchezo huo ni Saidi Juma Makapu wa Yanga ambaye alicheza kwa ustadi mkubwa zaidi. Wengi walitarajia kumuona Yondani akicheza pacha na Lamine Moro, lakini hali ilikuwa tofauti baada ya jina la Makapu kuchomoza katika orodha ya kocha Luc Eymael. Haikuwa mara ya kwanza Makapu kucheza mechi ya watani wa jadi, lakini kitendo cha kumweka benchi Yondani kiliwashtua mashabiki wengi sana. Akizungumza na Talent Sport, Makapu ameeleza hakutarajia kama Eymael alikuwa amemweka katika hesabu zake kwa kuwa nafasi hiyo iliaminika atacheza Yondani. Eymael alimwambia nini? Ni kwamba Makapu aliweza kupiga story na Talent Online TV na kufunguka yafuatayo. Anasema nakumbuka neno la kwanza aliloambiwa na Eymael baada ya kumwambia atacheza mchezo huo wakati akitangaza kikosi wakiwa kambini. Anasema nilianza kudadisi jambo wakati tukijiandaa na mechi. Kocha alikuwa akiniangalia sana katika mazoezi, kila mara alinisisitiza niwe makini katika ulinzi. Hakuniambia mapema kama nitacheza, lakini jicho lake kwangu lilikuwa tofauti na kawaida yake wakati akinifundisha. Ilipofika siku aliniita na kuniambia kesho utacheza, na naamini una wadumu Boko John na Kagere Medi. Nenda kafanye kazi usiniangushe, ndivyo alivyoweza kusema Makapu. Anasema baada ya kupewa na taarifa hiyo ambayo kwake hakutarajia kwa kuwa nafasi hiyo ilikuwepo Yondani, alikuwepo Yondani, alijipa moyo wa kujiamini kwamba atacheza kwa ufanisi mkubwa sana. Yondani alimpa neno hili. Makapu wakati anaendelea kupiga story na Talent Sport alisema muda mfupi baada ya kumalizana na Eymael, Yondani alimfuata na kumwambia ni mechi ngumu yenye kila aina ya ushindani, lakini acheze kwa kujiamini. Anasema Yondani alimwambia amekuwa akicheza vyema katika nafasi ya beki wakati, hivyo asiwe na hofu, na alimpa mbinu za ziada namna ya kukabiliana na safu ya ushambuliaji ya Simba Sport Club. Mbali na Kagere Boko, awali wengine wa Simba walikuwa Francis Kahata, Hassan Dilunga, Clatous Chama na Luis Miquissone. Yondani aliniambia umepata nafasi ya kucheza, nenda kaonyeshe kipaji chako, usiogope majina ya wachezaji wa Simba. Alinipa mbinu ya kuokoa mipira ya hatari. Baada ya mechi Yondani alimfuata akaniambia umecheza vizuri, endelea ulipoishia. Alinisisitiza nisilewe sifa ambazo zitanimalizia kipaji changu, ndivyo aliweza kusema Makapu. Lakini nafasi ya beki ni kwamba anasema kocha amembadilisha namba kutoka kiungo mkabaji hadi beki wa kati namba 8, ambayo anasema amekuwa akifanya vyema akiingia kutoka kwa Yondani, akiiga kutoka kwa Yondani na Lamine Moro.
Pia anasema ana uwezo wa kucheza nafasi beki wa pembeni 4, 5, 6, 7, 8 na 11 ambazo amewahi kucheza akiwa na timu tofauti uwanjani. Lakini pia aliweza kumtaja Mkude wakati anapiga story na Talent Sport. Makapu anasema Jonas Mkude alikuwa kikwazo kwa Yanga katika mechi zao kutokana na uwezo wa kumiliki eneo la kiungo. Anasema najua kazi ya Mkude uwanjani kuwa namuona ndiye amekuwa tishio kwetu. Amekuwa akifanya kazi kubwa ya kupunguza kasi, kwa mfano siku ile kwa Bernardo Morrison, ndivyo alivyoweza kuongezea Makapu. Kinara huyo anasema kamwe hatalewa sifa licha ya kusikia mashabiki wa soka wakisifu kazi nzuri aliyoifanya katika mchezo huo, kwa kuwa mkakati wake ni kucheza kikosi cha kwanza. Makapu anasema kauli ya Yondani kumtaka asibweteke haitatoka ndani ya kichwa chake na amechukua kama fursa kwake ya kucheza kwa nidhamu namna hiyo. E bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sports. Kama kawaida kukuletea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kwenye viwanja vya michezo vya kitaifa, hali kadhalika vya kimataifa. Basi nipende tu kukushukuru kwa kuniazima masikio na macho yako kwa takriban dakika chache hizi ili kufahamu ni kitu gani ambacho nimekuandalia kutoka Talent TV. Niseme sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Asante na siku njema.